Ni Mwenyezi Mungu anamtafutia Adamu wa kufanana naye. Ni Mwenyezi Mungu amemtafutia Datius wa kufanana naye. Ni Mwenyezi Mungu amemtafutia Remigius wa kufanana naye. Nao ni hao Jacinta na Violet. Baada ya kupatikana hao wa kufanana nao, sasa wanatambua kwamba bila Mwenyezi Mungu hawawezi. Wanakuja mbele ya Mwenyezi Mungu ili yeye mwenyewe aweze kuwaunganisha. Wanakuja kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awaunganishe. Mnaifahamu zipu? Kumefunga zipu, hii inayofunga inaitwa zipa. Hii ya pembeni huku ni zipu na hii ya pembeni huku nayo ni zipu. Hiki kinachounganisha kinaitwa zipa. Umewahi kukutana na mtu amechomekea vizuri shati lake, amepiga 10%, lakini amesahau kufunga zipu? Amechomekea vizuri mwanaume wa watu, lakini amesahau kufunga zipu, mkanda nje kabisa. Huyo mtu anafananaje? Mtu wa namna hiyo anachekesha, kila atakayekuwa anamuona njiani atakuwa anamcheka. Amependeza kote huko, amependeza, amevaa vizuri, amechomekea mkanda, kiatu kizuri, lakini amesahau kufunga zipu. Nataka kusema nini? Hawa kufanana nao baada ya bwana harusi Datius kumpata bi harusi Jacinta na bwana harusi Remigius kumpata bi harusi Violet, wametambua kote huko wamependeza, lakini bado hawajafunga zipu. Wanahitaji zipa ya kuwaunganisha upande huu na upande huu, na wa kuwaunganisha ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana amekuja mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya kanisa, waje Mwenyezi Mungu awaunganishe, kama ambavyo tunasikia kwamba aliyoliunganisha Mwenyezi Mungu mwanadamu asilitenganishe. Wanatambua nafasi ya Mungu katika maisha yao, na hivi wanakuja kujikabidhi kwake, awaunganishe wawe kitu kimoja, wasiwe wawili tena, bali mwili mmoja. Wanataka watembee na Mungu katika maisha yao, wanataka waanze na Mungu na Mungu awe yote katika yote. Hawataki kubaki nusu, hawataki kuchomekea afu wasahau, waache zipu wazi. Watu watakuwa wanawacheka. Yule ambaye anaacha zipu wazi amechomekea ni yule ambaye amevuta ndio tukae pamoja, amesahau kuja mbele ya Mungu na kujikabidhi. Kwa hiyo kila anayemuona anamcheka. Ikifika wakati wa komunio, mtu wa namna hiyo anakuwa mtu wa kufanya mazoezi kanisani, anawapisha wenzake wanapita. Wakati wa kurudi na yeye anakuwa ni mtu wa mazoezi kanisani, anawapisha wenzake. Wameepuka hilo, wamekuja kujikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu, waunganike na Mungu tangu mwanzo wa maisha yao ya ndoa. Mwaliko wanaopewa siku ya leo ni kupendana, kama ambavyo tumesikia katika somo la pili, wapenzi tupendane. Mwaliko wanaopewa ni upendo. Mwanamume ampende mke wake na mwanamke ampende mume wake. Huyo ndio wa kwako, huyo ndiye ambaye unafanana naye, huyo ndio Mwenyezi Mungu amekupatia baada ya kuwa umemuomba kwa muda mrefu. Ukishamwita mhudumu ukamwagiza ugali maharage, una haja ya kuendelea kuisoma ile menyu? Eti wapendwa, ukishaagiza labda ni ugali maharage, una haja ya kuendelea kusoma ile menyu? Umeshaagiza kile unachokitaka, menyu unaweka kando, unafurahia kile ambacho uliagiza. Sasa ikitokea kwa bahati mbaya kwamba ugali ulioagiza ni mbaya, itabidi ulipie kwa sababu umeshaagiza tayari, hamna namna. Nataka kusema nini? Bi harusi Datius alipewa menyu na bwana harusi Remigius alipewa menyu ya mabinti zote humu duniani. Akapitisha macho akaangalia, akaangalia. Bwana harusi akamwona Bi Jacinta ndo akufanana naye, akasema naomba huyo. Na Bwana Remigius naye akaangalia kwenye ile menyu akaona Bi Violet ndiyo wa kufanana naye. Tayari akaagiza huyu ndo awe wangu, tuanze maisha. Hauna sababu ya kuendelea kuangalia menyu. Na hii ndio ndoa ya Katoliki ambayo leo mnaingia, mnaanza maisha ya ndoa ya Katoliki, kwamba ukishachagua huyu au wengine unaweka kando. Ndugu zangu, mnaalikwa kupendana, lakini mnaalikwa kuishi kiaminifu kama mme na mke. Uaminifu katika ndoa. Weka menyu, weka wale wengine uliowaona katika huko maisha wakati ya kumtafuta huyu wa kufanana naye. Sasa wa kwako ni huyu ambaye Mwenyezi Mungu amekupatia. Mpende, muamini, ili muweze kuishi kwa pamoja kwa upendo.
Mpate baraka ya watoto, faraja ya marafiki na amani ya kweli na wote. Muwe mashahidi wa mapendo ya Mungu ulimwenguni, kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukrani wapokee katika makao ya milele ya Mungu. Na nyinyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Siku ya chereko, siku ya shangwe, muziki, ngoma, rundiko. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana wetu Remigius na Violet, pia Dati na Yasinta, tumsifu Yesu Kristo. Wanangu, wajukuu wangu, pole na hongera kwa safari ndefu, tuwapigie makofi mazito jamani. Hapo Theonestina alipokuja kwetu Muleba akaniambia, Father, unajua nilipoenda kwenye familia ya Kisoro, baadaye nikaenda Leba Kristo. Alipoenda Leba nikasukuma, lakini sasa nimepata wengine wawili, kapata mapacha aina mbili, tuwapigie makofi, hongera sana. Na basi nikasema kwamba tumshukuru Mungu kwa kuwa amekaribisha baraka nyumbani, milango ya vitu vilivyofungwa vyote milango ifunguke. Kujitengeneza, hakubali kurudi. Sasa wanangu, kasema kwamba kwa kuwa mpata baraka ya kanisa, milango ya maarifa, milango ya uchumi, milango ya watoto kupata maisha bora ndio lengo letu. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru jinsi baada ya kuwa wamefunga ndoa wazazi wako mwaka 94, ndio? Basi baadaye wamekosa malezi bora, wakasoma sekondari ya Kishogo. Tuwapongeze matunda ya Kishogo sekondari hayo. Basi pia baadaye pia wamepata chance kwenda kwenye vyuo. Sasa hivi wanaingia vyuo vya standard, wanatengeneza watu. Naona hata wakuu wa vyuo kutoka Moshi na kwingine wafika. Hongera sana akina wanangu wa Kamana, karibu sana Marundepo Chimu China. Tumsifu Yesu Kristo. Na basi pia tusimame sote kwa sala ya kutufungia milango ili Mungu abariki sherehe yetu, sote turudi nyumbani kwa furaha. Okwenda na kuerana kutosha omushaija ekirike okumanyo mukazi we kutamugi lira itwale omukazi ekirike. Mwanaume ni kitu gani? Mwanaume ni mwanamke, mwanamume, mwanamke. Je, kichwa itakaa peke yake? Shingo itakaa peke yake? Tunahitajiana. Tumsifu Yesu Kristo. Ni somo katika Injili iliyoandikwa na Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 30. Ndipo Yesu kainua kichwa chake akiambia akisema, nakushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili kuwafunua watoto wachanga. Sababu ndivyo kupendeza mbele zako. Hakuna ajuaye Baba ila Mwana, hakuna ajuaye Mwana Baba penda kumfunulia. Sema njooni kwangu, mnaosumbuka na mzigo na nitakufusheni. Lakini yangu jifunze kwangu, kwa kuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo, na mtapata nafsi mwenu. Tunaomba kwa Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu atutangulie. Tumsifu Yesu Kristo.
Wanangu wamenitoa mbali. Yani Niseme Mwenyezi Mungu amejibu sala zangu. Mimi wakati mimi na mleta mwenzangu tulikuwa kama hawa mapacha. Nilipokaa na mke wangu nikawa najifikiria kweli na mimi Mungu anaweza kunijalia kapata vijana wawili nitakao walea vizuri wakapata wake na mimi kawapa wenzao kama baba alivyonipatia na mimi akanijalia nikawa mapacha kwa ghafla. Mwenyezi Mungu akasema we tulia. Alafu kawa najifikiria kwenye kichwa changu, Mwenyezi Mungu anijalie angalau kwenye uzao wangu nipate mapacha, kusudi mapacha watakuja kunivusha kuwapata watoto wawili watakaofunga ndoa pamoja. Mwenyezi Mungu akasema hapana, mimi sitakupa mapacha, lakini mapacha wapo ndani mwako. Siku hizi za karibuni mtoto wangu mmoja akapata watoto wawili mapacha. Basi kasema Mwenyezi Mungu nashukuru, dua zangu nilizokuwa naomba tangu zamani umenijibu. Siku si ndefu watoto wakaja, akasema baba, sisi tunataka kufunga ndoa. Akasema hizo ndizo dua nilizokuwa naomba. Basi kasema mimi si kukaa mimi pweke, sherehe tutaifanya, nitazunguka kwa wenzangu na rafiki na ndugu na baba zangu na mabibi. Basi kila mmoja anacheka naye. Kasema watoto wangu guma nye ndio. Kwa kweli mimi nashukuru, mahali nilipokuwa naenda walikuwa wanasema Leve guma, Leve wewe ulifanyia watu wengi, sisi tutajibu sala zao zako. Mpaka sasa hivi na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenijibu kabisa kabisa. Nikiona umati huu watu wametulia, kila mmoja anapendeza, kwa kweli nasema Mwenyezi Mungu amenijibu. Na mimi nguvu zangu nilizokuwa natumia hazikuanguka bure. Nikimaliza hayo na wasi wanangu, meno yatangulize. Kila mmoja awe rafiki, kila mmoja awe baba, awe mama, awe ndugu yako. Kwenye pori huko mnapokwenda, jenga urafiki. Sisi mnatuona hapa, mmetuacha na mama yenu, tunafanana kama watu ambao hawakuzaa hata siku moja. Nyumbani tunakaa watu wawili, nikitoka tu nikaenda kazini, mpaka mama analala peke yake nyumbani. Basi nasema kama si ndugu, yani tunakaa na upweke kubwa, lakini angalau Mungu ametujalia na tuletea zawadi za wajukuu, tunakwenda tunapunga upepo taratibu.